Habari habari wapendwa, naenda kuwasalimu nyote wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu. Mjaribu kuwa mna subscribe channel yetu na mjaribu kuwa mna share video zetu, kwa sababu unapo share video zote utakuwa unazipata, utapata video zote zile ambazo zikiingia, utapata video zote zile. Usikose kulike na kushare na kucomment na kusubscribe, sababu unapo subscribe video zetu, yoyote ile ambayo itakuwa natokea, utakuwa wewe ndio wa kwanza kuziona video yote ile ambayo ikitokea. Tukitoa video mpya utakuwa wa kwanza kuziona. Bila kukawia, leo tunaenda kuongelea wanawake ambao hawataki kuheshimu waume zao ndani ya nyumba, kwa sababu wanawake wengi hawataki kusikiliza waume zao ndani ya nyumba. Kwa siku ya leo tunaenda kuzungumzia hao wanawake ambao hawataki kuheshimu waume zao. Tujui shida ni nini? Kwa nini wanawake hawataki kuheshimu waume zao ndani ya nyumba? Ndio kitu ambacho tutaenda kuzungumzia siku ya leo. We dada ambao uko unanisikia au we mama ambao unanisikia, tega lisikio yako usikie mashauri haya, kwa sababu mashauri haya hautaipata popote pale. Popote pale utaenda utapata mashauri haya, lakini kwa channel yetu utapata mashauri yote ya kila aina. Utapata mashauri mbalimbali, utakuwa unazipata kila dakika. Ujaribu kuwa na tufuatilia kwenye channel yetu, usikose kushare, kutumia ndugu yako wote ule ambao unajua au rafiki yako ule ambao unafahamu, kwa sababu unaposhare mtu mwingine ataenda kusikiliza ile video na atajaribu tena kushare, anatumia watu hata watu 200, watu 10, hata watu 20 natosha. Unatumia ndugu yako wote ule, kwa sababu imeweza kumsaidia. Sasa tunaenda kuzungumzia wanawake ambao hawaheshimu waume zao. We mwanamke, jaribu kutega lisikio yako na usikie mashauri, labda kwenda yanaweza kukusaidia kwa siku zitakuja huko mbele, au siku zijazo huko mbele zitakusaidia. Tunaenda kuzungumzia na wale mabinti ambao hawataki kuheshimu wapenzi zao, yani wachumba. Wote tutachambua leo, ni siku ya kuchambua, na kwenye chaneli yetu huwa tunachambua kila dakika, huwa tunachambua kila dakika, tunachambua kwa sababu tunapochambua tunaenda kupata jibu. Sasa we mwanamke ambao uheshimu mume wako, tega sikio na usikie kabisa, hii video itakusaidia. Cha kwanza, unabidi kusikiliza mume wako anapokuambia kitu ndani ya nyumba, sikiliza mume wako. Cha pili, heshimu mume wako kama baba yako ulivyokuwa unamheshimu ukiwa ndani ya nyumbani kwenyu au haujaolewa. Kwa sababu unapoheshimu mume wako, na mume wako pia ataendelea kukuheshimu, kwa sababu unazidi kumsikiliza mume wako. Mume wako anapokuambia kitu, wewe usijiweke wewe unajua sana. Sikiliza mume wako anapokuambia. Mume wako anaweza kukuletea pesa, anakupa pesa, chukua hizi pesa ndogo, emelea watoto chakula ambao watakula. Sasa wewe zile pesa kuliko kuzichukua kwa mikono miwili, unaenda kuzichukua na kamkono mmoja tu, unatega mkono mmoja. Kuliko ufanye mikono miwili hivi, wewe unaenda kuonesha, unaenda chukua pesa na mkono mmoja. Hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau. Kwa sababu unabidi mume wako anapokupa pesa, chukua pesa uemelee watoto. Sasa wewe unabidi kushukuru. Na unabidi kuchukua na mikono miwili, asante baba kwa yale madogo ambayo umepata, tutaemelea watoto. Kwa sababu unajua maisha ya leo, maisha inakuwa magumu sana popote pale, sio tu uende Ulaya, ukae Afrika, ukae wapi, maisha yamekuwa magumu. Chochote kile mume wako amekupa, wewe kichukue na mikono miwili.
Usidharau mume wako, usidharau mume wako kwa sababu amekupa hela ndogo, wewe unaenda kuidharau, unasema ah, hela gani hizi? Hela gani hizi? Sasa wewe unatarajia mume wako aende aibe? Na kile kitu ambacho mume wako amekipata, amekipata kwenye jasho kubwa. Ametoa jasho kupata ile ndogo tu ambayo yeye amekupa. Ametoa jasho kwa kupata yale madogo ambayo amekupa. Lakini kwa sababu wewe unakadharau, unaanza kumdharau mume wako, ni pesa gani hizi ambayo umenipa? Na kumbe kule mitaani kuna wanawake ambao wako kibao, wanatamani wapewe hata kidogo. Wanawake wengi wanatamani wapewe hata kidogo. Sasa wewe mwanamke unadharau mume wako kwa sababu amekupa hela ndogo. Sio vizuri, sio vizuri. Mjaribu kuwa mnasikiliza waume zenyu, mjaribu kuwa mnatekeleza waume zako, kwa sababu waume zenyu ndo wamekuweka pale. Kama leo unaitwa mwanamke, unaitwa Mama Sofia, mama fulani, sijui Mama Kashindi, mama Yakobo, mama nani, ni kwa sababu ya ule mume wako ndo amekusababisha wewe ujulikane kwenye dunia hii kama wewe na wewe pia una watoto. Ni ule mume wako. Mume wako ndio amekupa majina maarufu, kuitwa mama fulani, mama fulani. Ni mume wako ndio amesababisha uitwe mama. Bila mume wako labda ungezekea nyumbani, labda ungezekea nyumbani. Kuna mabinti wengi ambao wanafika hata umri wa miaka 30 hawajaolewa. Kuko mabinti hao wanafika miaka 30 hawajaolewa wala hawajatarajiwa kuja kuletewa barua nyumbani, hawajatarajiwa. Lakini sasa wewe umepewa barua, unabidi kushukuru Mungu. Shukuru Mungu. Kuna wengine wanawake wanatamani waolewe, lakini hawana ile bahati ya kuolewa. Unakuta mwanamke bado unamwona bado binti, lakini ameshakuwa mzee. Lakini ukienda kumuuliza umeshaolewa? Bado sijaolewa, nipo nyumbani kwetu na wazazi wangu. Kwa sababu ya ile kiburi ya kukosa kuheshimu wachumba. Mchumba akija nyumbani wewe unamdharau. Ah, huyu mchumba gani huyu? Wala mwanaume akikutongoza mitaani, labda kwenda anaweza kaja kuwa mume wako, wewe unaweza kumdharau. Unajua mabinti wengi huwa wanakadharau kakubwa sana. Mabinti wengi huwa wanakadharau. Unakuta mume wako unapata mwanaume wa kukutongoza, wewe ule mwanaume unaweza kumwekea kiburi, huyu ni mwanaume gani? Astahili kunioa mimi. Hiyo ni kadharau. Ni kadharau. Kwa sisi wanaume sisi tunaona ni kadharau. Unaona? Kumbe marafiki zako kule mitaani wanatamani ule ule kijana ambao wewe umemkataa. Wale marafiki zako wanamtamani waende wakatongoziwe na yeye ule kijana ambao umemdharau na unamkataa. Marafiki zako wanatamani waolewe naye. Lakini kwa sababu ilikuwa ni bahati yako na ile bahati ukaikataa. Unajua mabinti wengi bado wapo nyumbani wanaona wanaume kama vile takataka, anaona wewe haustahili kunitongoza, hauna gari, hauna maisha. Maisha ya leo sio eti kwenda kucheki mwanaume una kitu gani nyumbani kwenyu wala una kitu gani nyumbani kwako. Maisha huwa yanaanza taratibu. Usidharau mwanaume kwa sababu hana pesa. Usidharau mwanaume kwa sababu hana gari. Usidharau mwanaume kwa sababu hajakununulia nguo wala hajakununulia gari au hajakununulia nyumba. Usidharau mwanaume. Mwanaume huwa wamdharau. Mwanaume haustahili kumdharau mwanaume. Unaona? Unaweza kadharau vingine vitu vyote lakini usidharau mwanaume. Usidharau mwanaume kwa sababu huu mchumba wangu hajanunulia gari. Na unaweza kudharau mume wako, mchumba wako ambaye anatarajia kuja kutoa posta. Sijui kama unajua posta, yani kukuletea barua nyumbani kwenyu. Nataka nashika kichumba hapa, naweka kichumba changu, natarajia kuja na kutoa mahali ili nikuoe, au natoa kichumba fulani, natoa ya ile wale wanaume wanakitaka kutarajia kuoa. Wanaume wengi wanatoa vikomu, masaa, anatoa pete, anaweza kavalisha hata mchumba wake pete, kwa sababu ule mchumba anatarajia Kuja kumuoa, wala ule binti anatarajia kumuoa na lazima atakuweka pete kwenye kidole, wala atakununulia saa mpya kwa sababu uwe na saa nzuri. Unaona? Sasa wewe sasa kuliko kushukuru, wewe sasa unakuwa unadharau ule mwanaume. Niwahi kuviona siku moja binti mmoja hivi, kijana alikuja kumtolea mahali. Alipokuja kumtolea mahali, kesho kutwa ule binti akaanza kudharau ule mwanaume. Ah, ilikuwa bahati mbaya kuolewa na wewe. Mimi singependa, ingekuwa wazazi wangu singeenda kuolewa na wewe. Hiyo sio vizuri. Kuna mabinti wengi hapa wanatamani kuolewa. Mabinti wapo wengi kibao. Hata na wazungu pia wanaweza tamani kuolewa hata na mtu mweusi. Wazungu wengi na wazungu pia wanatamani kuolewa na watu weusi, kwa sababu wazungu wengi wamezeekea nyumbani. Unakuta mzungu iko nyumbani anaeneza miaka 40, miaka 50 hajaolewa. Mzungu iko nyumbani, mzungu mabinti kwao wana kila kitu, watajiri na matajiri nyumbani kwao. Unakuta wazazi wana pesa nyingi, lakini binti wake kutoka nyumbani kwenda kuolewa ashike unyumba wake, binti anazeekea nyumbani. Wazungu wengi wanazeekea nyumbani, kama nyinyi hamfahamu. Na ndio maana siku ya leo sisi kwenye channel yetu ya YouTube huwa tunajaribu kushauria mabinti wetu au mabinti ambao wanatarajia kwenda kushika uchumba au mabinti ambao wameshaenda kuolewa. Tunajaribu sisi kuwashauri, usidharau mwanaume kwa sababu ana pesa. Haujui Mungu anampangia nini, haujui Mungu anamtarajia nini ule kijana. Siku zitakuja huko mbele, labda atakuja kuwa mtu mkubwa. Haujui Mungu anamtarajia nini. Lakini wewe unaanza kumdharau kwa sababu haujaona kitu chochote ameleta nyumbani. Unatarajia kununulie nyumba, unatarajia kununulie gari. Na ana uwezo. Siku atapata uwezo atakununulia gari. Gari sio kitu. Cha muhimu ni uzima tu. Uzima ndio kila kitu. Lakini usidharau mwanaume kwa sababu hajakununulia kitu fulani kikubwa. Mapenzi ya siku hizi hayombi pesa. Mapenzi ya siku hizi hayombi pesa. Unaona bana? Mapenzi ya siku hizi hayombi pesa. Unaona? Unapoweka pesa mbele, hayo sio mapenzi. Na haimaanishi eti unapendewa au unapendwa. Haimaanishi. Unaweza kawapenda pesa na kumbe ule kijana akupendi, na labda ule binti akupendi. Unaweza weka pesa mbele na sema mimi napenda pesa. Kumbe ule kijana akupendi, anakupa pesa lakini akupendi. Anatamani kukutumia tu kama mpira. Sijui kama mtanielewa Kiswahili changu hapa. Yaani kijana anatamani kuwa na kutumia tu kama mpira, kama mechi fulani anaenda cheza kimechi, joto yote anaimalizia huko, anakija nyumbani kwao anatulia na hata kuoa. Kuko vijana wa hivyo. Lakini sasa wewe kama unapata kijana kabisa ana pesa zake au ana maisha, sio uangalie eti huyu kijana ana maisha, siwezi kaolewa na huyu kijana kwa sababu ni maskini. Sivyo. Usipende kijana kwa sababu ana maisha, wala usichukie kijana kwa sababu ana pesa. Mapenzi hayombi pesa. Mapenzi hayombi pesa. Sijui kama utanielewa hapa. Mapenzi ya ukweli hayombi pesa. Mapenzi ya ukweli hayombi pesa. Mapenzi ni kupatana. Wewe na kijana mpatane, au wewe na binti mpatane, muelewane kwa jinsi mnavyoongea. Mazungumzo yenu tu itatokea kuoana. Mazungumzo tu, ile yale mazungumzo unaongea na ule kijana kwa utaratibu. Kijana anapofika nyumbani ujaribu kumpigia hata magoti, karibu baba, muandalie sehemu pazuri pa kukaa, weka, safisha viti, safisha meza, safisha kila kitu. Kijana anapofika nyumbani kwenyu Wewe ni binti wa kushukuru sana, ni kushukuru sana tena, ni kusema asante Mungu kwa kupata kijana huyu kufika nyumbani kwetu, kupata mchumba kama huyu kufika nyumbani kwetu. Hata wazazi wako wanabidi kumfurahia ule kijana. Wazazi wako wanatamani wao wanamnyanyua ule kijana hivi, kumnyanyua hivi, karibu baba, karibu baba. Unataka tutoa machozi, unataka tupanguza machozi. Karibu, karibu, karibu. Yaani kijana anapofika nyumbani kwenyu, yaani wewe muone kama ni dhahabu, unashika dhahabu mikononi mwako, kwa sababu yule kijana anaenda kutoa aibu. Usifikie kuolewa ni mchezo. Kuolewa sio mchezo, ndugu zangu wapendwa. Kuolewa sio mchezo. Usifikie kuolewa tu utaenda kule kuolewa, utakaakaa tu kule, unakaakaa tu, unakaakaa tu. Kuolewa sio mchezo. Unaona? Kuna wanawake wengi kibao wanatamani kuolewa. Mimi siwafichi. Mimi kwenye channel yetu huwa tufichi chochote kile, huwa tunaongea kila kitu ukweli na ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli kwenye channel yetu. Hatufichi chochote. Kuna mabinti kibao wanatamani kuolewa, kama vile nilivyowaambia hali ya wandugu zetu wazungu wanatamani kuolewa. Mabinti wanazeekea nyumbani, wazungu wanazeekea nyumbani. Unakuta binti kabisa kanamke kizuri mzungu, lakini ana mume, ana mume. Na labda alikuwa na mume lakini aliachana naye kwa sababu ya dharau, asipo akusikia mwanaume wake. Ni kutukana mwanaume mnyumba, we ni mwanaume gani, wewe una pesa. Na unajua hawa ndugu zetu wazungu huwa wanakadharau, wanakaa kazarau sana. Anaona mwanaume kama vile ni kimoja, yani anaona tu, unakuta mwanaume ambaye amekuoa bado uko unamuita boyfriend. Ni boyfriend wako wala ni mume wako. Kuliko muita husband unaenda kumuita boyfriend. Hata mabinti wetu wa Kiafrika unakuta mume wake anamuita mchumba wangu, anamuita boyfriend wangu, anamuita jina yake. Ile heshima wanawake wa siku hizi hawana ile heshima ya kuheshimu wanaume. Hawana. Hawako kama wale madada zetu wa zamani walikuwa wakiolewa kwa muogo. Afikirie mambo nishawahi kuizungumza wiki, miezi, mwezi mmoja ambao imeshapita huko mbele. Kuna mabinti, madada wa zamani, zamani, kizazi cha zamani kabisa, unapoenda mbele kabisa, kizazi cha zamani, wanawake walikuwa wanaolewa na miogo, miogo, miogo. Unapeleka kitunga kimoja cha muogo na mbuzi mmoja ya mwanaume na kitunga cha maharagi. Utakuja na mwanamke mzuri, binti kabisa. Unakuta unakuja na binti maziwa bado maziwa budogo, binti unakuta mwanamke unaenda kumuoa binti bado binti kabisa wa miaka 16, 17. Binti wa miaka 18 unaenda kuchukua binti wa miaka 19 hadi 20. Kwa sababu binti, unaposikia binti, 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 binti ni kwanza miaka 15, 16, 17, 18, 20. Hapo ndo mwisho, hapo ndo mwisho kwa msichana. Anapofikisha umri wa miaka 20, huyo bado yupo binti. Anapotambusha miaka 20 kwenda miaka 25 hadi 25, 26 hadi 30, huyo bado yuko nyumbani kwao. Ujue huyo sio binti tena, huyo sio binti. Na huyo usimuite eti bado ni msichana, angali msichana huyo, mwite mama, kwa sababu toka hiyo miaka amekaa nyumbani, ameshatoa mimba kibao, mamimba ameshaangusha chini, watoto wengi ameshaua, kwa sababu amefikisha umri wa miaka 20, miaka 30, bado yupo nyumbani. Huyo sio binti, huyo sio binti. Mimi niwaambia binti miaka 15, 16, miaka 15, miaka 16, 17, 18, 19, 20 ndo mwisho. Yaani wewe ni kama ni kijana unatarajia kuoa binti, tafuta binti wa miaka 18. Hayo ndo mashauri mimi nitakupa.
Kama wewe ni kijana unatarajia kuoa, tafuta binti wa miaka 20, 18 tu, 18, 19, 20 ndio iwe mwisho. Tafuta binti wa miaka 20, weka ndani ya nyumba, kwa sababu akili zishakuwa kichwani. Lakini ukipitisha miaka 20, uende miaka 25 hadi 30, usio huyo binti, usio huyo, sio binti tena. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunawaita wamama, wale ni wamama juu wameshatoa mamimba kibao, na labda yani wao wameshachoka na wanaume, wametembea na kila mwanaume, au mfupi au mrefu, wametembea nao, kwa sababu ameshaeneza miaka ya ubinti, ameshatambusha miaka ya kuwa msichana, alikuwa aishatambusha miaka ya usichana, aishatambusha miaka ya kuwa binti, ameshatambusha miaka imeshakuwa mingi. Huyo hawezi kumuita ni binti, huyo unamuita ni mama. Sijui kama unanielewa hapa kwa channel yetu. Hawa bado hawajanielewa. Ujue huyo sio binti, jaribu kumuita ni mama, kwa sababu yeye ameshapitisha umri, ameshapitisha umri wa kuolewa. Kwa sababu umri wa kuolewa kwa mtoto mwanamke anastahili kuolewa miaka 18. Hapo ndo tumeanza hapo sasa. Yaani hapo ndo tumeanza sasa hapo. Binti wa kuolewa, tafuta binti wa miaka 18, 18, binti wa miaka 19 hadi binti wa miaka 20. Hapo atia hapo, usitambushe hapo, kwa sababu unapotambusha hapo, yani wewe unaenda kuoa mama, unaenda oa mama, huyo sio binti tena. Usifikiri huyo ni binti, huyo unaenda kuoa ni mama. Mama ndio unaenda kuoa, kwa sababu huyo ni mtu ambao ameshajua vitu vingi kukuzidi wewe mume wake ambao utaenda kumuoa, kukuzidi wewe kijana ambao unataka kumuoa. Unakuta vijana vidogo wa miaka 20, miaka 23 anaenda kuoa mama wa miaka 45. Huo ni uchawi, huo ni uchawi. Kwa sababu wewe kama ni kijana, kwa nini uende kuoa binti ambaye anakuzidi miaka? Kwanza sio binti. Sisi tunasema kwenye Kiswahili chetu, mwanamke anapofikisha umri wa miaka 25 bado yupo nyumbani kwao, huyo sio binti, huyo sio binti. Usijaribu kumwita ni binti, mwite huyo ni mama, kwa sababu huyo ameshatambusha umri wa kuolewa, ameshapitisha miaka ambayo yeye angezaa watoto, ameshaipitisha. Huyo ameshakuwa ni mtu mzima, kwa sababu unaona mabinti wetu wa siku hizi, unakuta hata kifua kitakuonesha tu, utasema hii kifua sio cha mwana, sio cha msichana, kwa sababu mimi nishawaambia miaka ya wasichana au miaka ya mabinti. Binti anabidi aanze miaka 15, 16, 17, 18, 19 hadi 20, bado huyo bado angali msichana huyo kwao. Huyo unaweza enda kumchukua nyumbani wa miaka 17, 18, 19, weka ndani ya nyumba, kula starehe zako zote zile zote ambao unavyozitaja, kula raha yako yote, kwa sababu huyo bado ni msichana. Utatembea naye, utakula chochote kile, bado utatembea naye, unaonekana watu wanasema wale ni mke na mume. Wameoana wakiwa miaka mizuri kabisa, wameoana wakiwa wadogo. Lakini sio wewe kijana unaenda kuwa mwanamke wa miaka 45 wala miaka 50. Unakuta wewe kijana wa miaka 23 unaenda kuwa msichana wa miaka, sio msichana tena, mama wa miaka 45, mama wa miaka 35. Eti kwa sababu alikuwa nyumbani kwao ndio unaenda kumuoa mwanamke kama huyo. Huyo sio mwanamke tena, huyo ashakuwa mama. Yaani wewe umuite mama, kwa sababu Hata ikuwa nyumbani kwao ameshatembea na wanaume kibao, ameshatembea na mwanaume ya kila aina, kila aina mwanaume ashatembea naye, kwa sababu ule ameshakuwa katikati ya kwenda kuuzee. Unaona katikati, unajua uzee unaanza miaka 55 hadi miaka 60, 70, 80, 80, 80, sijui kama unanielewa, 90, 100, au ni wazee. Yaani miaka ya uzee kabisa, miaka ya uzee unaanza miaka 50 na zaidi, miaka 55, miaka 50, 50, 55, 57 hadi miaka 60, 60, miaka 60. Unaona miaka 60, miaka 60 ikishaenea net, miaka 60 imeenea kwenye mwili wako, una miaka 60. Wewe hauwezi kujita wewe ni bado uko mtu yani ushatambusha mtu mzima. Mtu mzima anaanza miaka 40, miaka 45, 50, 60, 70, 80, 80, 90, 100, 110, 120 kuendelea. Yaani wewe umeshakuwa mzee. Sasa wewe kijana mdogo wa miaka 20 unaenda kwa mwanamke wa miaka 50. Sasa huo ni nini sasa? Unapotembea naye mitaani watasema ule ni mama yake. Mama yake ule kijana ule. Watu hawatakuita eti we ule ni mke wako. Tutasema ule kijana unavyoona na ule mwanamke pale, ule ni mama yake na kumbe ni mke wako. Unasikia hata aibu kutembea na mwanamke sokoni wala kanisani, popote pale kwenye misikiti, unasikia aibu. Kuna wengine wanaume wanasema we baki nyumbani, mimi naenda mwenyewe. Kwa sababu anaona nikitembea na huyu mwanamke mitaani, jamii itanichukulia kivipi? Hao marafiki wangu nikienda kutambulisha huyu mwanamke kwa marafiki zangu, marafiki yangu watanisema huyu sio mke wako, huyu ni mama yako. Sijui kama unanielewa. Watasema ule ni mama yako. Hata ukiwaambia ule ni mke wangu, watasema hapana, ule ni mama yako. Kwa sababu umeenda oa mtu mzima. Kwa sababu ule ni mtu mzima. Sio binti au sio msichana. Ule ni mtu mzima, ule ni mama. Kwa hiyo vijana mjaribu kuwa mnachunguza namna ya kuoa, mchunguze namna ya kuoa. Kwa sababu nimeshawaonesha namna ya kuoa. Unabidi kuanza kuoa wasichana wadogo wadogo kwanza miaka 17, 18, 19, 20 ndio iwe mwisho. Usipitishe 20. Ukipitisha 20 eti uende 25 wala 29 hadi 30, 35, 40, umeenda kuoa mama. Huyo sio binti, unaenda oa mama. Mama mzima ndio unaenda kuoa. Na kesho kutwa ataanza kukutumikisha makazi, kupika ni wewe, kufua ni wewe, kila kitu chote utafanya kwa sababu umeoa mama mzima. Umeenda oa mama. Unajua vijana siku hizi wanatamani kuoa watu wazima.
Usiwe na kadharau. Unapotafuta kazi usiwe mtu wa kuwa na kiburi wala kudharau kazi. Unapoenda kwenye kampani ya kazi, wanatarajia kukupa kazi. Wewe unapopewa kazi unasema, ah, hii ni kazi gani na mshahara mdogo. Unadharau kazi, na wengine wanaitafuta kwa kila aina. Watu wengi wanatafuta kazi na kila mtu anatafuta kazi, lakini wewe unapofika kwenye kampani unaanza kudharau, unaanza dharau kazi, ni kazi gani, ina mshahara mdogo, siwezi tumika hii kazi. Na huku jamaa yako inakutegemea wewe, mke wako, watoto wanakutegemea wewe, alafu wewe unaenda kwenye kampani unakataa kazi kwa sababu inalipa mshahara mdogo. Na ndio maana watu wengi wanaenda kufa maskini kwa sababu unadharau kazi.
Kwa ndo hivyo wapendwa, kwa hiyo munajaribu
Hawajafanikiwa kupata kazi. Kama umepata kazi ndogo ya mikono, fanya
kuheshimu waume zenyu, munajaribu kuheshimu waume zenyu ndani ya nyumba, munajaribu kuheshimu waume zenyu, kwa sababu unapoheshimu mume wako, mume wako nawe pia atakuheshimu.
usisumbue watu watu yako ya shule lazima, kwa sababu
Usidharau mume wako kwa sababu ana pesa, ana maisha.
kazi ndogo, kufanya kazi hizo ndogo,
Hapana, vumilia. Maisha ni kuvumilia.
wewe msomi,
Mwe mnavuta subira kwanza, wanawake mnavuta subira, mnavumilia hata mume zenyu, kwa sababu mume wenyu ndo kila kitu.
ila wewe wako atazidi kuteseka. Haujawahi kuona analala barabarani kwa kukosa maisha,
Kwa sababu unapoheshimu mume wako ni kitu chema sana, ni kitu chema hapo, kwa sababu unapoheshimu mume wako unazidi kutunza nyumba yako, unazidi kutunza nyumba yako, nyumba yako inazidi kutunziwa vizuri.
na lazima kuteseka kwa sababu dharau, dharau wazazi, dharau vizuri,
Unazidi kutunza nyumba yako vizuri kwa sababu unaheshimu waume zenyu.
jua kwa sababu
Heshimu mume wako na mume wako pia atakuheshimu. Kwa hiyo siku ya leo tunamalizia hapa. Nawatakia jioni njema na usiku mwema na asubuhi njema. Kwa wale ambao washakuwa asubuhi, nawatakia asubuhi njema. Kwa wale washaenda kulala, nawatakia usiku mwema.
watoto wako chezeni,
Kwa wale ambao wanatarajia kwenda jioni, nawatakia jioni njema.
msome.
Asante.